Kulia kwangu hapa nipo na kiongozi ama mwalimu wa Madini Queens, ambapo mpaka sasa hivi kipindi cha kwanza matokeo ni 1-1. Kaka, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Ali ila maarufu Deko.
Huyu ni Juma Ali almaarufu Deko. Deko, mmejipanga vipi ama mmejiandaa vipi na mashindano haya?
Tumejipanga ili tuchukue kombe, ndo agenda yetu kuu yani.
Unadhani itakuwa rahisi kama unavyozungumza?
Ni rahisi kwa sababu hizo timu zote sisi tumezifunga, ila kutokana na mashindano tu yanakuwa na ugumu wake.
Ugumu kweli, kila timu ambayo inakuja kushindana ama kushiriki, nia ama target yao inakuwa ni kuchukua ubingwa. Nyinyi kama nyinyi mmejipanga vipi kukabiliana na hizo changamoto?
Changamoto sina kukubaliana nazo kwa sababu tunaziweza na ndio maana tumefika hapa na tunahitaji ubingwa tuchukue.
Timu yenu hii Madini ina muda gani mpaka sasa hivi?
Madini bwana ina miaka kama miwili ambayo ndio timu ambayo imekaa kwa muda mwingi tofauti na timu zingine zote zinakuja kwa ajili ya mashindano, ila sisi Madini tuna muda mrefu.
Kwa huo muda wa miaka miwili ambao mmekaa, utaratibu wenu wa kufanya mazoezi unakuwa vipi? Huwa mnakutana baada ya mashindano ama kila siku huwa mnafanya mazoezi?
Ndio maana nikasema timu yangu mimi ipo kila siku, sio kwa ajili ya mazoezi. Ndio maana kila siku na watu, ndio maana timu yangu watu wanasema timu yake yule, watu wanakodi hivi na hivi kwa sababu wachezaji wanatoka Kisewe, wanatoka Mbande hii hapa kwenyewe hapa kuna nyumba hii ndio kuna wachezaji wangu. Kwa hiyo akija kule jioni kija mimi nawagia nauli, wanarudi majumbani kwao.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo haswa katika kuwaweka pamoja wachezaji wako?
Changamoto kubwa wanawake ni changamoto sana kwa sababu unaweza kukuta mwenzake jambo dogo linakuwa kubwa, yani ugomvi unakuwa hivi na hivi, lakini mimi nimejaribu kuwaunganisha na kutuweka pamoja kwa sababu kuna muda mwingine hadi adhabu natoa kwenye timu.
Mchezo wa redi ama mstari kati huwa unapendwa sana haswa huku Uswahilini na kina mama. Je, unashauri nini serikali katika kuufikisha ama kuupushi huu mchezo?
Mimi nashauri serikali kwamba watoe mashindano yani ya ledi kwa sababu ndio mashindano watu ndio yanapendwa sana. Umeona kama unavyoona mpira wa miguu kuna kile cha ndimu sijui, yani watu unakuta watu wanajaa, mtu anaweza kukuta mtu anaacha kwenda kuangalia labda mpira, kuna maana ligi daraja 4 watu hawaendi. Mtu anakuja kuangalia kwenye cha ndimu anaenda, ndo kama ledi, yani ledi naona hivi watu hapa wamejaa, lakini kama ukiweka sehemu kama ungeweka mpira wa kiume hapa labda gozi watu wasingejaa kama hivi.
Huyu ni kiongozi wa Madini ambapo mpaka sasa hivi matokeo ni 1-1 na anasema target yao ni kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Asante kaka, nashukuru kwa timu yako.
Nashukuru pia na.
Asante.